Bakamara kunzuma bandasa, bakamara kundasa mberuka owabu. Abandi tukazanaga omupiira, bakandasa nabo bombola, niniza kimu, nimbalekera orwanja. Kamwe kabafunga, bakasaya, batandika kuzuma. Orundi wona ali omuso wapinda nkokora oku wena, bati wena bati akwenda antegere bati. Kamwe kasanga oikere rundi ozanaga ekarata, mba nsukuma, kaza mstari ogundi.
Tamka hano.
Nka abandi bakaija kyonka mba nzuma mbarabirahoga, basi.
Mimi jina langu ninaitwa Alphonse K. Yakobo. Mpaka sasa hivi nina umri wa miaka 46. Sasa mazoezi yanasaidia sana, unapofanya mazoezi ndio unaona mwili wangu ni mgumu. Mimi mtu mmoja mkubwa na muda wa miaka 46, lakini kwa ajili ya mazoezi bado niko kijana.
Nilipoanza kuishi na Alphonse kuku na ndege waliongea na waliongea, na ndege ndio binadamu, ukosi kuongewa. Kwa sababu mimi nilivyozingatia nikamwambia basi labda Mungu amenikirimu nikae naye. Walitaka aoe mwenye rangi ya nani pamoja naye. Sasa walikuwa wananichukia sana mimi, kwa nini naishi naye.
Yeah. Zaka mbona mfundisha? Piga hivi.
Na paka wengine nilikuwa nikibeba mimba nikizaa paka waje wakati unamaliza kujifungua wanakuja kusanifu waangalie watoto waangalie wale watoto wanafanana na rangi yake, waje wasipitishe. Lakini wakakuta uwezo wa ala, wakaona tu nazawa naendelea kuzaa watoto weusi, hawaoni, wanafuata watoto, hawamfuati baba yao. Sasa wakawa wanaona kimaajabu. Na hapo hapo hao hao wenye kuongea hao wakawa wanazua maneno, huyu bibi hafanyi nini? Anakwenda kumuiba bwana yake kwa nje ili apate Mwafrika, apate azai watoto wa Afrika. Sasa wewe unaweza ukaingia tumboni akajigeuza ukamzaa Mwafrika mwenzi.
Na vile vile wengi wanajua kwamba ukimzaa mtoto albino nyumbani kwako ni laana kabisa, kwamba umepata kitu ambacho ni mkosi nyumbani kwako.
Tendega kubonayo nolwo mu luganda lwasuli taliyo na umwe. Taliwebweyo ni enungwa ni baliyo babebuye kaka wabo uno bati namwibula namunenia obugoro nafwa mbamuwebwa. Lakini anye wasu
Kutiki baligamba nani obugoro kutiki.
afwe afuye
Oli obugoro bwita kweli?
mwana achalila ata tamuyanile obugoro nafwa.
Hiyo katika kisiwa hiki mimi siwezi kuelewa kwamba kwa vile kuna marubino wengi wanaletwa na nini na ni imani gani inayofanya kwamba wawe wengi. Ninapoona kwa hali kama hiyo, ninashukuru kwamba labda Mungu alipenda kwamba wawe wengi, kwa sababu kiumbe cha Mungu huwezi kujua kwamba ni kwa nini kiletwe na kwa misingi hii, kwa misingi hii.